Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kabla ya kuingia kwenye sehemu ya kurunzi ya leo, tupate taarifa moja mbili kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wakazi wa kaunti ya Garissa hususan katika eneo bunge la Mbalambala wanaishi kwa hofu kubwa baada ya mafuriko kuvamia maeneo hayo, huku jitihada za kukabiliana na athari za njaa nchini zikiendelea. Mto Tana ulivunja kingo zake na kusababisha mafuriko hayo. Mwanahabari wa uzoefu wa siku nyingi Janet Chapia anaarifu.
Mvua inayoendelea kunyesha imekuwa ya afueni katika maeneo mbalimbali nchini, hasa yale yaliyokumbwa na ukame, huku Wakenya wengi wakiwa na matumaini ya kupata chakula na maji baada ya kipindi kirefu cha kiangazi. Hata hivyo, hali ni tofauti katika eneo la Balambala, kaunti ya Garissa. Mvua hiyo imesababisha kufurika kwa mto Tana ambao umevunja kingo zake na kusababisha madhara makubwa.
Tulikuwa na shida ya drought hivi karibuni, watu wetu walipoteza mifugo. Tena juzi mvua ilikuja, sasa wananchi wetu hapa Balambala walijaribu kufanya farming, but unfortunately the river has flooded.
Wale walogeukia ukulima kama njia ya kujikimu maisha baada ya mifugo wao kuangamia katika kiangazi hawana lao tena. Mimea walioitegemea kuwakomboa toka makali ya njaa imeharibiwa na mafuriko hayo, na sasa wanahofia kuwa wataendelea kutegemea msaada wa chakula iwapo hali hiyo haitadhibitiwa.
Maji, pilipili hoho, nyanya, peperoni, ndizi, maji yote.
Wakazi hao wameihimiza serikali kubuni mipango ya kushughulikia mafuriko hayo kabla hayajazua janga. Garissa ni mojawapo ya kaunti zilizoathirika pakubwa na ukame, huku wakazi wakipoteza mifugo wao. Janet Chapia, KTN Leo.